Ileje Mheshimiwa Joseph Modesta Mkude amepongeza mafunzo hayo, lakini pia kuwataka wahitimu hao kuunda vikundi mbalimbali ili waweze kuajirika, lakini pia kupitia vikundi hivyo waweze kujiajiri katika kilimo kuliko kukaa na kutegemea ajira pekee.
Mafunzo haya kata ya Mbebe yametia fora na yamevunja rekodi. Katika hili swala la ajira, ni vizuri basi tukawa na vikundi kama ilivyosisitizwa na mshauri wa jeshi la akiba, tuwe na vikundi vya kiuchumi lakini pia vya kiulinzi ili tuweze kuajirika kiurahisi. Mmefundishwa ujasiriamali. Wilaya yetu inategemea kilimo, kwa hiyo kilimo kiwe cha kwanza, kujiajiri kwenye kilimo, ufugaji. Haya ni mambo ya msingi kabla ya kutegemea ajira kutoka serikalini na maeneo mengine.
Chifu na kiongozi wa kimila kutoka kata ya Mbebe amewaasa vijana hao ambao wamehitimisha mafunzo haya kujiepusha na vitendo vya uvunjifu wa amani katika jamii na wafuate yale walioelekezwa na wakufunzi wao katika mafunzo hayo ya jeshi la akiba.
Tusiwe tumefundishwa ujizi, ubakaji, sitaki. Mtafungwa sasa hivi. Mfuate imani mliopata masomo ya ufunzi wetu, ndio muyafate yale yale. Sikubomoa nyumba za watu nakataa.
Meja Wilfred Msheri ni mshauri wa jeshi la akiba wilayani Ileje, naye ameeleza kuwa vijana hao hadi kufikia kuhitimu mafunzo hayo wameiva kwa hali ya juu, na pia amemwomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya Ileje kuweza kutoa kipaumbele kwa wahitimu hao katika ajira za muda kama vile ulinzi katika mitihani na chaguzi mbalimbali katika wilaya hiyo.
Vijana hawa wameiva na wako tayari kulitumikia taifa kwa uzalendo wa hali ya juu. Tunaomba kwa sababu vijana hao wamejifunza vitu vingi, basi wanaweza kutumika katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo zikitokea ajira kwenye makampuni ya ulinzi na sehemu nyingine, basi wapewe kipaumbele.
Andrea Chagi Kalinga ni diwani wa kata ya Mbebe, amewapongeza wakufunzi na wahitimu wote kwa kuvumilia changamoto mbalimbali ambazo walikutana nazo licha ya wachache kukosa elimu ya faida ya mafunzo hayo na kupelekea kukimbia mafunzo.
Niwapongeze sana wakufunzi wa mgambo kwa kuvumilia mazingira tofauti na jinsi mlikotoka. Ni kweli kulingana na elimu wengine kutokuelewa wameshindwa kumaliza mafunzo haya, lakini wewe uliyemaliza leo ipo faida kubwa utaiona.
Vijana waliohitimu mafunzo hayo ni 261 ambapo wanawake wakiwa ni 23, wa kiume wakiwa ni 268 kati ya 480 ambao walianza kwa pamoja mafunzo hayo mnamo tarehe 1 mwezi Mei 2019.
Idadi ya vijana la akiba tunaohitimu mafunzo ya leo tupo 261, wakiwemo wa kiume 234 na wa kike 23 kati ya wanafunzi 480 tulioanza mafunzo.
Imezungumza na vijana wahitimu wa mafunzo hayo ya jeshi la akiba kutoka kata ya Mbebe, nao wamesema kuwa kupitia mafunzo hayo wameweza kunufaika kama vijana, lakini pia wameiomba serikali kuwaunganisha na jeshi la JKT ili waweze kujifunza zaidi mbali na mafunzo hayo ya jeshi la akiba.
Kama mimi kijana, kitu cha kwanza nilichonufaika nacho kwa jeshi hili la akiba, cha kwanza imenipa ukakamavu, imenifungua juu ya maisha ya kijijini, jinsi ya kuishi na jamii vizuri, na hatimaye kuwa mzalendo wa nchi hii ya Tanzania pamoja na kata hii ya Mbebe pamoja na wilaya hii ya Ileje.
Kama kijana wa jeshi la akiba nimenufaika sana na haya mafunzo. Kimoja kwanza kimenijenga, mafunzo yamenijenga kiafya katika michezo mbalimbali kama karate, kwenda kucheza mpira. Nimenufaika sana sana na kuwajua watu wengi, kujua jinsi kuongea na watu. Tunaomba serikali tusaidie tujifunze na mafunzo ya kutuunganisha na jeshi la JKT.
Uongozi wa kata pamoja na wewe.